Ukiona vyaelea jua vimeundwa na kila mrino asali husifia mzinga sawa na isifuye mvua siku zote huwa imemnyea. Chuo Kikuu cha Kenyatta ni chuo cha kipekee kilicho na maktaba yaliyo na huduma za kipekee nchini Kenya, Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Katika maktaba haya kuna sehemu ya walio na mahitaji maalum, anavyotueleza mkutubi Jean Wawira Njagi.
The user can check the table of
Tarakilishi hizi hutumiwa kuwasaidia walio na changamoto za kuona au kusoma maandishi madogo kwa kuyakuza au kuyavulikisha kwenye kiwambo. Maktaba haya yana huduma za kila aina kwa wanafunzi na yana nafasi ya kusheheni wanafunzi 6,000 wakati mmoja, anavyotueleza mkutubi Daktari Gitau Njoroge.
The library has a seating capacity of 6,000, okay, and it has about 5 floors. And it's a unique library because in Kenyatta University, the library is divided into the domains, discipline domains.
Daktari Njoroge anatueleza namna ambavyo mwanafunzi au msomi anaweza kupata huduma za maktaba mtandaoni na umuhimu wa kujisajili katika maktaba.
Supports the university mission and objectives. It trains our users on how to make use of the resources which are available within the library. Also, it houses all the resources which the students need and staff to undertake their studies.
Kushadidia zaidi ni sehemu maalum ya kuunganisha vitabu vilivyoraruka na kubana pia kurudufu kazi au tasnifu za wanafunzi. Vilevile kuna sehemu ambayo mtu anaweza kukaa peke yake na kujisomea maktabani mbali na ukumbi wa kutoa maagizo kwa wanafunzi na wafanyikazi wa chuo na mahali pia pa wanafunzi kujumuika. Jenny Kamau anatueleza kuhusu huduma zinazotolewa katika sehemu ya kutunza na kuazima vitabu maktabani.
The circulation head librarian. In circulation, we offer services like registration of users. We do the lending of library books. We also receive the library books that are borrowed by our students. We also do the library orientation for the new students.
David Mtiso anatueleza kuhusu namna ambavyo unaweza kutafuta kitabu ukitumia tarakilishi za maktabani.
You do as a user, you go to the circulation desk and produce your student ID. The librarian here will open my account and credit this book to my account with a particular date due, either 2 14 days for undergraduates and 28 days for postgraduate students.
Katika kilele cha huduma za maktabani ni sehemu ya utafiti ambako wasomi wa kiwango cha uzamifu na uzamili hupata huduma za usaidizi katika utafiti.
This section usually houses the research output of Kenyatta University. They are housed in this section, as you can see in the background. Apart from that, we also house KU publications, any document by
Maktaba ya KU hufunguliwa kila siku kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Jumatatu hadi Ijumaa ni saa 2 asubuhi hadi saa 6 usiku na Jumamosi ni saa 2 asubuhi hadi saa 4 usiku, kisha Jumapili ni saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni. Himizo ni kwa wanafunzi kuwa na ari na kumiminika kwenye kisima hiki kisichokauka kuteka vitu adimu vya elimu kwa manufaa yao na ujenzi wa taifa. Kwa mujibu wa Nelson Mandela, elimu ndiyo silaha pekee ambayo kila msomi au mwanajamii anaweza kuitumia kufika kwenye upeo wa maisha. Fursa na nafasi unayo kuja kwenye maktaba kuteka vito adhimu vya elimu ambayo utairithi milele. Okello Dennis Kevin, KUTV, Nairobi.